Mmesema hivi, nisikilizeni niwaambie. Hamna kitu kitamu kama hii medali. Huo atakuwa nani, unamjua? Hapa tengenezeni vizuri wadogo zangu. Amani, niko kwa ajili yenu. Tulieni. Seti mitambo. Alafu kuna huyu anapiga niko na mwenyewe.
Sawa. President, kwanza hongera.
Eh bana, vipi mko sawa? Eh? Ah, mnasemaje? Dakika moja lakini, sawa.
Hongera sana. Hongera sana ubingwa wa CRDB FA Cup. Na ni mara ya tatu mnatetea kombe hili katika misimu mitatu mfululizo, lakini pia kombe la ligi. Ni mafanikio kiasi gani msimu huu na ilikuwa ngumu kiasi gani katika kuhakikisha kwamba mnatetea kombe hili?
Sasa tunamshukuru Mwenyezi Mungu, imekuwa fainali yenye ubora mkubwa. Ukiniuliza katika miaka ya karibuni, hii ni moja katika fainali ambazo zimekuwa na ubora mkubwa. Imekuwa nzuri, 90 zimeisha, 30 za nyongeza na baadaye penalty shootout. So ukitazama is one of the best final ya FA Cup, lakini inasababishwa na vitu vingi. Namba moja ni quality ya timu. Kuwapongeza Azam, sisi tulikuwa bora kuliko wao kwenye kila eneo, lakini wao wameweza kucheza vizuri na kuifanya fainali iwe na thamani. Lakini pia nimpongeze goalkeeper wao, he had a number of saves ambazo ziko very critical. Tungeweza kuzitumia, maybe tusingeweza kufika kwenye additional minutes pamoja na hizo. Nipongeze Azam kwa kazi kubwa waliofanya, lakini nirudi kuwapongeza wananchi wao, ndio ilikuwa siku yao leo. In every aspect tuliwazidi kila kitu na tukumaliza mchezo mapema. Technical staff, coach Gamondi amefanya kazi kubwa sana. Djigui Diarra amefanya save ya penalty ambayo ilikuwa the most critical penalty baada ya sisi kukosa penalty. Goalkeeper nimpongeze na wapongeze wachezaji wote. Kwetu sisi hii FA Cup ilikuwa ni tournament muhimu kwetu na kuendelea kumiliki yale makombe ambayo tumekuwa tukiyachukua back to back, na hiki ambacho kimetokea leo kwa penalty shootout. Champions League quarter final tulitolewa kwa sababu ya penalty shootout. Kwa hiyo kwangu mimi penalty shootout was not an option, ilikuwa ni kitu ambacho sikupenda kitokee. Kwa hiyo namshukuru Mungu tumeweza kubadilisha matokeo na ni mchezo wa mwisho wa msimu, tunajipanga kwa ajili ya msimu ujao. Tutakuwa na pre-season nzuri, tutakuwa na usajili wa wachezaji wazuri kwa ajili ya kuiandaa timu yetu. Mwakani tutashiriki mashindano ya kimataifa, lakini pia tunataka tutetee ngao ya jamii ambayo tulipoteza mwaka huu na ligi pamoja na FA. Kwa hiyo nawashukuru. Mwisho kabisa niwashukuru sana wanahabari, mmekuwa ni sehemu kubwa sana ya safari yetu mpaka leo tunatamatisha msimu wa 23-24. Mmekuwa sehemu kubwa sana ya kuifanya football yetu iendelee. Wale ambao wamekuwa nasi katika kila mechi niwapongeze, na wale ambao wamekuwa wakijoin na sisi pia kwenye social media, kwenye kila maeneo niwapongeze sana. Mmefanya kazi kubwa kuifanya ligi yetu ikue, na sehemu mojawapo ni kuwahabarisha Watanzania. Kwa hiyo niwapongeze na niwatakie kila la heri. Tukutane msimu ujao wakati tunatetea mataji yetu yote. Asanteni.
Mambo?
Talk to me.
Okay, hongereni kwanza kwa ubingwa FA.
Asante sana.
Okay, unaweza kutuambia ni mchezo ulikuwaje dakika zote 90 ukitazama mmeenda mpaka 120 lakini mmefikia mpaka mikwaju ya penalti.
Mchezo ulikuwa mgumu sana kwa sababu Azam pia wana timu nzuri na pia nao walijiandaa kupata matokeo katika mchezo wa leo. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu tumeweza kupata matokeo katika mchezo wa leo.
Nini kilikuwa kinawapa ugumu kwenu kutoka kwa Azam FC ikiwa mechi iliyopita mlipoteza dhidi yao?
Mechi ya leo ilikuwa mechi ya upinzani, ni finali. Finali hata ukicheza na timu ya daraja la pili, daraja la tatu, haina.
Nyumbani hapa ukitazama na ushindi ambao umepata, unaweza kuwaambia nini Wazanzibari kutokana na zawadi ambayo umewapa hapa nyumbani?
Nawapenda sana japokuwa hawanipendi mimi nawapenda.
Kwa nini hawakupendi unafikiri?
Sijui wewe ndio useme sasa.
Okay, tuambie kitu kimoja. Watu wengi wamefurahia kutokana na msimu mzima ambao ulikuwepo ndani ya Young Africans, namna ambavyo ulicheza, lakini pia matokeo ambayo umepata Young Africans na juhudi zako katika kutafuta matokeo hayo. Nini ambacho kinakupa msukumo zaidi kutazama?
Familia yangu ilikopo nyuma kwa sababu inahitaji kula kupitia mie, kwa hiyo natakiwa nipambane ili wapate kula.
Okay, ukitazama msimu huu ujao, nini ambacho ungependa kuahidi wananchi lakini pia uongozi wako?
Kwa kuzungumzia msimu ujao ni bado mapema kwa sababu usajili unakuja. Kama mimi mchezaji nitapambana, nipambanie nafasi yangu.
Challenge ipo lakini
Challenge ipo na itaongezeka kwa sababu tunasajili wachezaji na waliokuwepo pia si kama wabaya, nafasi tu hakupata. Mwakani utakuja utajipanga utapata nafasi.
Mudathiri wa Young Africans na Mudathiri wa huko nyuma ana tofauti ipi? Nini ambacho umekiongeza labda?
Mimi naona sijaona utofauti, ndio kwamba kule nilikuwepo nipo sionekani tu. Huku upo ni sehemu ya kuonekana kwa sababu ni watu wengi sana.
Okay, ukitazama msimu ni msimu kutoka utue ndani.
Tangu nijiunge na Yanga Afrika. Sababu nimechukua ubingwa wa ligi, nimecheza finali CAF Confederation na msimu huu tumefika nusu finali na tumechukua makombe mawili alhamdulillah.
Watu wengi
Azam wana timu nzuri, wana mwalimu mzuri, ukubwa wa wachezaji ndio umeamua mechi kwenye penalti la. Ndio useme sasa.
Shukrani zao za dhati kutoka kwangu binafsi, na pia nishukuru familia yangu ambayo imejitokeza.